Ni mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani. Tumekutana tena ili uweze kupata mengi kuhusiana na masuala ya michezo yajitokeza katika viwanja tofauti vya michezo hapa duniani. Na ufahamu tu kwamba mpaka wikendi tutaendelea na dozi hiyo hiyo ya nusu saa uweze kupata habari kwa undani zaidi. Na tuanze moja kwa moja na habari kuhusu klabu ya Simba. Kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba imetangaza kuwa Novemba 3 mwaka huu kuwa ndio siku maalum ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa klabu hiyo. Uchaguzi utakofanyika jijini Dar es Salaam. Crispin Kibelenge Malangu anatupa taarifa kamili.
Akiongea na waandishi wa habari za michezo jijini Dar es Salaam hii leo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Simba Boniface Lihamwike amesema nafasi pekee zinazowaniwa ni pamoja na mwenyekiti na wajumbe watano watakaoingia moja kwa moja kwenye bodi ya klabu hiyo.
Hayo yote yanafanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni mbalimbali. Uchaguzi huu tunategemea uwe huru na wa haki. Tutatumia katiba ya Simba na tutatumia kanuni za uchaguzi za TFF. Katiba ya Simba inaruhusu kutumika kwa kanuni za uchaguzi za TFF kwa kuwa mpaka sasa Simba haina kanuni za uchaguzi, lakini mchakato unafanyika, lakini katiba inaruhusu kutumia za TFF. Kwa hiyo msije mkashangaa baadaye tutakapokuwa tunazitumia.
Kwa upande mwingine, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Steven Mganga amesisitiza kuwa watakaotaka kugombea nafasi hizo zilizotajwa basi wafuate taratibu na ratiba na kanuni za uchaguzi ili kuepusha malalamiko ya kuonewa.
Utaratibu tulioweka ni ufuatao. Tarehe 3 mpaka 10 ni siku ya kuchukua fomu, na ili kwa ajili ya urahisi wa utendaji kazi kamati imeamua, na kuanzia tarehe 11 mpaka 15 ni kurudisha fomu ambazo zimeshajazwa. Fomu jinsi ilivyo, kuna baadhi ya sehemu inaelezea kwamba unapokuwa unaleta kitu fulani unaambia uambatanishe na nyaraka ama vyeti. Vyeti hivi vinatakiwa kuwa vimekuwa certified na mamlaka husika. Watakaporudisha ni kuanzia tarehe 11 mpaka 15 ya mwezi wa 9, na masaa ya kurudisha ni yale yale kuanzia saa 3 mpaka saa 10 alasiri. Mahala pa kurudisha ni klabuni, makao makuu ya klabu.
Huo ukizungumziwa. Lakini tukiachana na hayo, Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja wa mzunguko wa tatu kupigwa katika uwanja wa Meja Isamuhyo ulioko Mbweni jijini Dar es Salaam, huku wenyeji JKT Tanzania wakifanikiwa kupata ushindi wa kwanza kwenye ligi msimu huu baada ya kuifunga Ndanda Sports Club bao 1-0. Katika mchezo huo kila timu ilikuwa imejipanga vema kuhakikisha inapata alama tatu muhimu, hali iliyopeleka mchezo huo kuwa mgumu kwa timu zote mbili, ambapo zilimaliza kipindi cha kwanza na kwenda mapumziko bila kufungana. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, timu zote zikishambulia kwa zamu, lakini bahati ikaangukia kwa mwenyeji JKT Tanzania kupata bao moja na la ushindi kwenye mchezo huo uliofungwa na Ali Bilal dakika ya 79 ya mchezo. Kwa matokeo hayo, JKT Tanzania inafikisha alama 5 kwenye msimamo wa ligi ikiwa nafasi ya 7 baada ya kushuka dimbani mara tatu na kufanikiwa kushinda mchezo mmoja na kutoka sare michezo miwili. Kwa upande wa Ndanda FC Wanakuchele, baada ya kupoteza mchezo wa leo, wanabaki na alama zao 3 zinazowaweka nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi msimu huu. Tukiachana na mpira wa miguu, sasa tunakwenda katika sanaa ya mapigano. Chama cha mchezo wa Wushu Kung Fu Tanzania TWA kimesema mashindano ya kimataifa ya mchezo huo yaliyofanyika kwa siku tatu jijini Dar es Salaam yamekuwa ya mafanikio makubwa. Taarifa zaidi inaletwa kwetu na Upendo Michael.
Mwenyekiti wa TWA Mwarami Sheweji Mitete ameiambia Mshike Mshike Viwanjani kuwa mafanikio ya mashindano hayo yanatokana na ushindani kwa timu zote shiriki kutoka ndani na nje ya nchi.
Mafanikio ni makubwa kwamba Tanzania imefanya vizuri na wenzetu wameona kweli kabisa kwamba Tanzania huu mchezo upo, ila wadau tunaomba kwamba wataponisikia ili naloliongea kwamba watupie macho na michezo mingine. Naposema michezo mingine wasifikirie tu kwamba tunasema wushu. Inawezekana kuna wenzetu kama sisi wanataka support, kwa sababu tumeona maajabu. Kwa mfano timu ya Zambia imekuja timu kweli kweli. Kwanza wamekuja na usafiri mzuri, wamekuja na usafiri wa ndege, tofauti na sisi tukienda hizi nchi za Afrika inaweza tukatumia basi tukakata siku mbili tatu, lakini wao wamekuja na, yani wamekuja kitimu haswa. Sasa wadau naamini wajitokeze kwa wingi. Michezo hii Ya wushu, nina imani kwamba inaweza kapeperusha bendera ya Tanzania vizuri.
Ikumbukwe mashindano hayo yalishirikisha wanamichezo na timu kutoka nchi mbalimbali, ambapo rais wa shirikisho la Wushu Kung Fu la Rwanda RKWF Masi Uwirigaye alipata fursa ya kuzungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani juu ya shindano hilo.
Hii ni kitu muhimu sana tena nashukuru Tanzania Wushu kwa hii mashindano ambayo wanafanya kila mwaka. Naomba sasa bakuwe wanafanya organization mbele mwanzo. Nafikiri hii wakati tulipata invitation na tulikuwa hakuna muda wa kutosha. Sasa hiyo ikiwa inafanyizika mbele, na hapo ndipo mainchi atajitahidi na kuja na wabawe wengi.
Naye mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri katika shindano hilo Brighton Ngowo amesema pamoja na changamoto alizopitia, lakini shindano lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na hivyo kuwataka wadau na serikali kuunga mkono michuano hiyo msimu ujao.
Embu wapeni watoto vitu vilivyo bora. Wapeni watoto wenu michezo kama kung fu, karate, wafundisheni watoto kwa sababu vina faida katika jamii. Na vitu vingine ningependa kujaribu kusi uongozi wa nchi yetu ujaribu kuangalia mchezo wetu. Mchezo wetu unakuja juu sana, ingawa kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinatokana na serikali haitupi sapoti sisi wachezaji wa mchezo huu.
Shukrani sana Upendo Michael kwa taarifa hiyo ya mchezo wa wushu, na bila shaka umeweza kusikia yale ambayo yamejitokeza katika mchezo huu. Tukiachana na hapo, tunaenda katika mpira wa kikapu. Zaidi ya vilabu bingwa 29 vya mchezo wa mpira wa kikapu kutoka nchi wanachama wa kanda ya tano Afrika zimethibitisha kushiriki michuano ya klabu bingwa ya Afrika kanda ya tano itakayofanyika nchini kuanzia Septemba 30 mwaka huu. Rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF Phares Magesa ameiambia MSHIKEMSHIKE Viwanjani kuwa maandalizi ya michuano hiyo itakayofanyika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam yamekamilika, huku akiwaomba wadau kuchangia kwa hali na mali ili mafanikio yapatikane.
Na mimi kama rais wa shirikisho pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau wa kikapu, wadau wa maendeleo, wadau wa michezo, wanaopenda vijana, naomba tushirikiane katika kuhakikisha mashindano haya yanafanyika kwa mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na nyie Azam pia. Najua nyie ni taasisi kubwa na mmekuwa ni wadau wazuri wa kikapu na michezo yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo nitumie fursa hii hata nyie kuwaomba pia, lakini kupitia nyie sasa ulimwengu mzima wajue kwamba shirikisho la mpira wa kikapu lina mashindano makubwa ya kikapu ambayo yatashirikisha timu nyingi na nchi nyingi, na kila mmoja sasa kwa nafasi yake aone namna gani anaweza akashirikiana nasi. Tuna mahitaji ni mengi, kwa sababu tuna mahitaji ya kuziweka hizi timu zote hotelini, tuna mahitaji ya usafiri, tuna mahitaji ya vyakula vya kuwahudumia, tunahitaji kulipia waamuzi watakaokuja kwenye mashindano haya kutoka katika nchi mbalimbali. Watakuja waamuzi kutoka mataifa zaidi ya 10 barani Afrika, na wengine wanatoka katika nchi ambazo sio za ukanda huu, kwa sababu lazima sheria inataka tuwe na neutral referees pia watoka katika nje ya zone. Kwa hiyo watakuwepo hapa. Kwa hiyo kuna officials mbalimbali wa kuwalipa, na kwa hiyo gharama kwa ujumla wake ni nyingi, na niombe tu kwamba yoyote ambaye yuko tayari kutudhamini, kutusaidia kwa namna yote ile, na hata mashindano haya tunaweza tukayapa jina lake, tukampa hata title ya kusponsor.
Rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Tanzania Phares Magesa akitoa ya kwake ya moyoni kuhusiana na michuano ya kanda ya tano. Chama cha mchezo wa baiskeli mkoa wa Dar es Salaam CHABADA kimefanya kikao maalum kwa ajili ya kupeana taarifa ya kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi wa chama na mashindano ya klabu bingwa ya mkoa yanayotaraji kufanyika hapa pamoja Septemba 9 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Kikao hicho maalum kilichofanyika hii leo nje ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku kikihusisha wachezaji na baadhi ya wadau wa mchezo huo. Mwenyekiti wa CHABATA Hussein Mkungwa anazungumzia zaidi juu ya lengo la kikao hicho.
Kubwa kabisa ambalo limekutanisha hapa leo hasa kuhusu swala zima la uchaguzi ambalo unategemea kufanyika hapo tarehe 9 mwezi wa 9 2018 pamoja na mchezo wa ubingwa wa mkoa. Hivyo basi tulikuwa tunahitimisha jinsi gani kuangalia jinsi gani wale ambao wameshachukua fomu kwa upande wa washiriki ambao ziko fomu zimetoka kwa ajili ya washindanaji na pia kuna fomu za wagombea. Kwa hiyo hapa tunajaribu kupanga mikakati mingine kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili siku hiyo ya tukio, ambapo tukio hilo linakutanisha mashindano ya wanawake, wanaume pamoja na watu wazima.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wachezaji wa mchezo wa baiskeli watakaoshiriki michuano ya mkoa wameeleza matumaini yao katika shindano hilo.
Kwa mazoezi ambayo nimefanya kabla hii game ni mazoezi kwa binafsi yangu naona ni mazoezi ambayo yatanifanya mimi niibuke ushindi katika game hii hapa. Nitakuwa ni mchezaji ambaye nitawakilisha nchi yangu na nitafanya juhudi sana kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo nimejitolea binafsi.
Ningependa kwanza mashabiki wajitokeze kwa wingi, waje kutuona tulivyojiandaa kwa mchezo huu. Ni mzuri sana, sio wa kuogopesha wala nini. Kwa mazoezi nimejiandaa vizuri pamoja na mwenzangu aliyopita hapa, tumepiga mazoezi vizuri na nina imani Mungu akijalia tutafanya vizuri pia.
Hayo ni mambo ya baiskeli. Tukiachana na hapo basi, wadau wa michezo kote nchini wameombwa kuisaidia kwa hali na mali timu ya Tanzania ya mchezo tennis kwa walemavu ambayo inakabiliwa na mashindano mbalimbali ya kimataifa yatakayoambatana na ziara zenye mafunzo katika nchi mbalimbali. Crispin Malangu Ahuli anakuja tena na taarifa zaidi.
Ombi hilo limetolewa hii leo na kocha mkuu wa timu hiyo inayofanya mazoezi yake katika viwanja vya klabu ya Dar Gymkhana jijini Dar es Salaam, Riziki Salum, ambaye amesema pamoja na kufanya mazoezi kwa moyo wa kujituma kwa muda mrefu, lakini wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kubwa ya udhamini wa maandalizi, na kubwa ni udhamini wa safari ya kwenda kwenye mialiko mbalimbali na kliniki za kimataifa.
Lakini kutokana na ukata tuliokuwa nao bado tuna changamoto katika masuala ya uwezeshaji. Lakini hata hivyo bado tuna mialiko mingi ambayo tunataka tuifanye katika mwaka huu ambayo tumealikwa. Kwa mfano tumealikwa South Africa kwenye Junior Camp ambayo tunataka kutarajiwa kuondoka tarehe 28 mwezi wa 9. Na vile vile tuna mashindano mengine makubwa ambayo yanafanyika Sweden vile vile, na upande wa pili tuna mashindano mengine yanafanyika Ghana na Nigeria. Yote timu yetu inataka kwenda kushiriki kwa ajili ya collect point na ranking za wachezaji. Lakini kikubwa zaidi kinachokwamisha bado katika mazingira ya uwezeshaji ili timu ishiriki huko, kwamba tunaomba wadau wa support wheelchair tennis. Ya upande wa pili tunakiingia sana ni wheelchair vile vile, lakini wheelchair sio tatizo kubwa sana kwa sababu tunaweza kulizilipea, na mpaka sasa hivi tuna wheelchair ambazo takriban 3 ambazo kidogo ziko katika standard. Ili tunasaidia kwa sababu kule tunapoenda kucheza mashindano unakuta labda tunaongea na wadau wengine, wachezaji wao kama professional wanatusaidia moja au mbili, lakini bado hizo zinataka, kwa sababu tuna wengine ambao newcomer wanakuja ambao tuna junior tunawaendeleza nao wanahitaji wawe na wheelchair. Na takriban bila wheelchair huwezi kutengeneza mchezo wa wheelchair tennis. Hicho ni kitu ambacho bado ni changamoto sana katika mchezo huu wa wheelchair tennis.
Shime shime kwa wadau, taasisi na makampuni kujitokeza kwa wingi kuisaidia udhamini timu hii ambayo ndio mabingwa wa mchezo wa tenis kwa walemavu kwa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vema katika michuano ya walemavu kwa muda mrefu hivi sasa, na bila shaka wadau wataweza kusikia na kuweza kuisaidia timu hiyo iweze kwenda katika ziara hiyo. Hii inatupa fursa sasa ya kwenda kupumzika na kupata maji ya uhai. Tukisharejea tutakutana na mengi katika michezo ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Timu ya vijana ya mchezo wa cricket ya taifa ya wenye vijana wenye umri chini ya miaka 9 kutoka mkoani Arusha imeibuka mabingwa katika mashindano wa nchi za Afrika Mashariki yaliyofanyika nchini Kenya. Imewasili nchini ikiwa na furaha baada ya kuitangaza vema Tanzania kupitia mchezo wa cricket. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Mabingwa hao wamewasili nchini wakiwa na vikombe pamoja na medali mbalimbali na kupokelewa na afisa michezo na utamaduni wa jiji la Arusha, ambapo wameomba viongozi wa timu hizo kuongeza bidii ili waweze kupata timu nyingi zaidi zitakazoitangaza Tanzania katika michezo ya kimataifa.
Tunapenda kuwaasa wanachama na viongozi wa chama cha cricket, tuko tayari kuwasaidia na kuwasapoti ili kuweza kuitangaza nchi yetu Tanzania kupitia mchezo wa cricket.
Wachezaji na viongozi walioambatana na timu hiyo na kufanikiwa kuibuka mabingwa wameiomba serikali kuendelea kuunga mkono jitihada za wadau hao katika kuibua vipaji hasa kwenye michezo iliyosahaulika kama vile cricket ili waweze kuzalisha vipaji vingi zaidi.
In the finals, I lost my voice because of shouting at my teammates to tell them what to do. And then when we won, suddenly my voice just came back.
Hii ni ilikuwa mara ya kwanza, tunategemea tuweze kupeleka timu nyingi zaidi nje na tuweze pia kufanya hizi tournament hapa hapa Tanzania.
Watoto wote walijitolea kwenye mazoezi, walijitolea kwenye training zote walifanya, na wao kwenda kuwakilisha nchi katika nchi nyingine ni kitu ambacho tuna commend sana, na ni kitu ambacho tunawashawishi wazazi wengine pia wawape watoto wao nafasi ya kusport.
Jumla ya timu 42 kutoka nchi za Kenya, Uganda na Tanzania zimeshiriki mashindano hayo yaliyofahamika kwa jina la Starfield ambapo Tanzania iliwakilishwa na timu tatu huku Kenya ikionekana kufanya vyema katika mashindano hayo. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Asante Mvungi, nimefurahi sana captain akisema kwamba wakati wa michuano alikuwa anatoa sana sauti mpaka ikakauka, lakini baada ya fainali na kuchukua ubingwa sauti ikarudi. Naam, bado tuko katika cricket huku tukiangazia sasa jijini Dar es Salaam. Michuano ya ligi ya cricket ya klabu ya Dar es Salaam Gymkhana ya kuwania ngao ya mchezo huo imeendelea katika hatua ya robo fainali kupigwa katika viwanja vya klabu ya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Akiongea hii leo nahodha wa kitengo cha mchezo wa cricket katika klabu ya Gymkhana Dar es Salaam, Ashish Nagewadia, amesema mashindano hayo ni ya kila mwaka mahususi katika kuinua mchezo huo na kuongezea uzoefu wachezaji chipukizi.
Hii ni mwaka ya saba ya Gymkhana Shield, tulianzisha ta 2011. Faida au more the reason to start the tournament ilikuwa watoto wale hawawezi kucheza kwenye league za kawaida wanapata muda wa kuingia kwenye community moja na wanacheza. Tulianza na timu 4 na leo mwaka ya saba tuko na timu 20. Saa hizi tumefika kwenye stage ya quarter final. Jana tulicheza ya kwanza, hii saa hii inaendelea ya tatu, na baada hiyo tunayo defending champions wanacheza na Canbis. Na next week tunaanza semifinals on Saturday, Sunday semifinal ya kwanza asubuhi na final.
Shukran sana. Tukiachana na cricket tunakwenda katika mpira wa wavu. Washiriki 30 wa mafunzo ya kozi ya ngazi ya awali ya walimu wa mpira wa wavu hapa nchini wanatarajia kushiriki mafunzo ya mchezo huo yatakayofanyika mkoani Rukwa katikati ya mwezi Septemba mwaka huu. Sami Kisika anakuja na maelezo kuhusiana na kozi hiyo.
Mafunzo hayo ya mpira wa wavu yanatarajiwa kufanyika kuanzia Septemba 12 hadi 18, ambapo inatarajiwa kufanyika mjini Sumbawanga mkoani Rukwa.
Tumekaa baada ya kuona kwamba tuna wataalamu wachache katika mchezo wetu, tumeamua tuendeshe mafunzo haya kwa sababu kwa mara ya mwisho tuliendesha mwaka 2012. Kwa hiyo ni muda mrefu, kwa hiyo wadau wamekuwa na kiu kubwa sana ya kuweza kupata kozi ya volleyball. Katika swala la volleyball ni kwamba tuna ngazi ya kwanza ni national level 1 na ngazi ya pili ni international level 1. Kwa hiyo tumeanza na awali kwa sababu wengi hawajapata hii kozi ili waweze kupata fursa ya kuweza kushiriki international level 1. Walioonyesha nia kabisa ya kushiriki, nishukuru tu Mungu kwamba ni kama mikoa minne mpaka sasa hivi. Tunao washiriki watatu kutoka katika mkoa wa Mwanza, tunao washiriki wawili kutoka katika mkoa wa Mbeya, alafu tunao washiriki kutoka Katavi, alafu na katika mkoa wetu wa Rukwa tunao washiriki wengi hasa waliojitokeza ni katika wilaya ya Nkasi.
Na hapa kabainisha mkufunzi wa mafunzo hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Mafunzo haya yatatolewa na mkufunzi kutoka chama cha volleyball taifa, yani TAVA. TAVA ndo wanatakiwa watoe mkufunzi, na mkufunzi ambaye ametupa mpaka sasa hivi anaitwa Alfred Selengia ambaye ni katibu mkuu wa chama cha volleyball Tanzania. Wito ni kwamba mchezo huu haujapewa kipaumbele sana, unaona. Kwa hiyo na washauri wale watakaokuwa wameshiriki kozi hii na wale ambao wana nia kabisa kushiriki kozi hii, kwa sababu muda bado haujaisha, basi watakaokuwa wamepata hii kozi waweze kufundisha katika yale maeneo yao watakaokuwa wanatoka, ili angalau kesho na kesho kutwa na sisi tuweze kuonekana ni wazuri katika volleyball, tuwe ni miongoni mwa mikoa ambayo inafanya vizuri katika mchezo huu wa volleyball. Kwa hiyo niwatake tu wana Rukwa, wana Sumbawanga na Tanzania kwa ujumla waweze kujitokeza katika kozi hiyo. Si kwamba labda muda umeisha, muda bado upo. Wale ambao wanahitaji kushiriki basi waweze kuthibitisha, kwa sababu bado tunaruhusu tu waweze kuthibitisha.
Kufanyika kwa mafunzo hayo kunaweza kuwa chachu kuibua kwa vipaji kwa vijana waliopo shuleni na hata mitaani ambao wanaweza kuifanya Tanzania kung'ara katika mashindano ya ndani na kimataifa, iwapo tu funzo tarajiwa wa mchezo huo watatumia maarifa yao kuwafundisha vijana hao. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Shukran Sami kwa taarifa hiyo, na unatufanya twende kule Manyara ambapo wanariadha wilayani Babati wametamba kunyakua ushindi katika mashindano ya riadha ya mkoa wa Manyara yanayotarajiwa kufanyika Septemba 8 mwaka huu katika uwanja wa Kwaraa uliopo mkoani Manyara. Taarifa zaidi na Ellen Kawiche.
Mashindano haya ya riadha mkoa yatavishirikisha vilabu mbalimbali vya riadha kutoka katika wilaya za mkoa wa Manyara. Azam Sports imezungumza na wanariadha wa wilaya ya Babati ili kujua walivyojiandaa na mashindano hayo.
Kwa mashindano ya mkoa tarehe 8 nimejiandaa vizuri, sina hofu. Pia ikipigwa tunapiga tu kawaida. Nimejiandaa vizuri kwa mashindano ya tarehe 8.
Najiandaa na mashindano ya tarehe 8.
Mashindano na imani nitakuwa wa kwanza, maana sasa hivi niko sawa, maana mwalimu wangu ananifunza vizuri.
Kwa trial niliona leo nimekimbia mita 1500. Kwa kiwango changu leo dakika nilizokimbia japo hairidhishi sana, lakini nawahakikishia washabiki wangu hiyo tarehe 8 nitakimbia vizuri.
Kocha wanariadha Isai Genash anasema kutokana na ushindani utakaokuwepo siku ya mashindano, wamejipanga vilivyo ili kuondoka na ushindi.
Watafanya vizuri kwa sababu siku hiyo kutakuweko na ushindani mkali baina ya wilaya za mkoa wa Manyara tarehe 8, ambapo tutakuwa na Mbulu, Hanang, Kiteto na Simanjiro na sisi wenyewe hapa. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa.
Mbio zitakazopigwa katika mashindano ya riadha mkoa ni kuanzia mita 100, 400, 800, 1500, 5000 na mita 10,000. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Taarifa hiyo ya Helen Kawiche kutoka Manyara ndio inatukamilishia Mshike Mshike. Lakini wakati unafunga vilago, wale ambao walikuwa wako wakiangalia Mshike Mshike katika channel yetu nyingine Azam Sports HD, Barcelona wametoa kichapo cha magoli 8-2 dhidi ya SD Huesca. Kama unavyofahamu basi jana Real Madrid waliweka kichapo, lakini Barcelona wameweka kwao. Lakini niseme kwamba huu ndio mwisho wa Mshike Mshike kwa siku hii ya leo. Kesho tutakutana tena ili uweze kufahamu nini kinachoendelea katika michezo, kwani soka limerudi nyumbani.